Wakati dunia inaadhimisha siku ya wanawake hivi leo, ukeketaji, utelekezaji, ubakaji, mifumo dume pamoja na usafirishaji wa binadamu ni changamoto sugu ambazo zinawakosesha usingizi wanawake, hasa watoto wa kike wa mkoa wa Singida, kwa mujibu wa wadau waliojitokeza katika kuadhimisha siku hii katika ukumbi wa RC Social mkoani hapa.
Makosa ambayo yamekuwa yakifanyika kwa wingi ni utelekezaji wa familia na utoroshaji wa wanafunzi, makosa ya kubaka na makosa ya kulawiti. Na makosa hayo yamekuwa yakichangiwa zaidi na mfumo dume ambao uko katika mkoa wa Singida, kwa sababu ongezeko la makosa haya linakuwa linatokea zaidi katika vipindi ambavyo watoto wanakuwa wako likizo. Na hii yote inaonyesha wazi kwamba uangalizi wa watoto, hasa mtoto wa kike, vipindi vya likizo unakuwa ni mdogo sana kwa wazazi. Yaani tunasema kwamba jamii, wazazi na walezi wanasahau jukumu lao, kwa sababu ukiangalia takwimu, vipindi ambavyo watoto wako mashuleni kuanzia Januari mpaka wanapofika kufunga shule, haya makosa yanapungua kwa kiwango kikubwa. Ina maana kwamba jamii inajisahau jukumu lake, hasa wazazi na walezi, na kuachia zile taasisi zinazopinga ukatili ambazo mara nyingi katika hivi vipindi vya shule wanakuwa wanatoa elimu kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Lakini sasa unakuta kwamba mtoto anapofunga shule, aidha zile likizo kubwa mwezi wa 6 au mwezi wa 12, makosa haya yanapanda sana. Kwa sababu gani? Watoto wale tunakuwa sisi hatuwapati katika maeneo ya pamoja. Ina maana kwamba wanakuwa wako chini ya uangalizi wa wazazi.
Mkoa huu wa Singida imeonekana pia changamoto ya mfumo dume pia ni kubwa sana. Wakati mwingine kuna wanawake wanakosa haki za kuongea ndani ya familia. Kwa unakuta hata namna ya ulezi wa mtoto inakuwa ni ngumu, na tunapojua kabisa mtoto ili alelewe vizuri lazima mama ashughulike sawa sawa kwenye ulezi. Kwa sababu ya ulezi na mfumo dume na kukosa namna ya kuwalea watoto vizuri, hata hawa mabinti wa kike, na nimekwambia eneo la Singida lina athari sana ya watoto kwenda kutokuenda shule kwa sababu ya haya mazingira ya ulezi. Kwa unakuta hata mabinti wadogo wanapata mimba ya utotoni. Kwa unaona sasa anayepata mimba ya utotoni, na unakuta wanaowapa mimba sio watu ambao wana uwezo wa kuwahudumia wale watoto. Unakuta tu ni mtu wa bajaji anamdanganya kwa vitu vidogo tu na anamtelekeza. Watu wa pikipiki, na imekuwa hiyo sana. Ukijaribu kuangalia kwa kudanganya tu, aidha ni lifti za mashuleni na nini. Kwa unakuta mtoto anapata mimba ya utotoni. Na huyu mtoto ninavyokuambia, kuanzia familia imekuwa ni changamoto ya kumlea. Kwa hiyo mwisho wa siku inatokea mtoto hana pa kwenda, na hata kumlea yule mtoto haiwezekani. Kwa hiyo inafika hatua anaona bora mtaa ukafanyaje, umsaidie nini kumlea. Kwa ndio maana tunaposema angalau kunapotokea hizi siku za wanawake tunapoadhimisha, angalau wanapokuja wanaanza kushiriki kuona kumbe kuna uwezekano wa wanawake wapambanaji. Tukiangalia kuangalia tu kwenye, tunapoangalia kwenye mabanda, unaona mabinti wanashughulika. Kwa hiyo inapotokea fursa hizi za siku ya mwanamke, inamjengea uwezo, yeye anaanza kurudisha, kumbe hata mimi nikija kuuza bagia, nikiuza kitu fulani, kumbe nina uwezo wa kusimama na kulea mtoto wangu. Kwa hiyo mazingira yako namna hiyo.
Usafirishwaji wa watoto wa kike ni swala kubwa ambalo ni biashara inakaribiana na biashara ya madawa ya kulevya. Naweza kusema ni biashara ya tatu duniani. Sasa kwa mkoa wetu tumeweza kupambana kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, polisi, magereza na hata taasisi nyingine za kiserikali kama ustawi wa jamii. Swala hili limekuwa kubwa, hasa mabinti wa kike wamekuwa wakidanganywa, wakishawishiwa, wakikusanywa sehemu moja kwa lengo la kusafirishwa. Na pia wanaenda zaidi mpaka wanawashughulikia hati ya kusafiria ili kuweza kuwasafirisha. Sisi uhamiaji tumeweka sheria ya kwamba ili kupata pasipoti kuna vigezo ambavyo unatakiwa mtu ukidhi. Lakini sasa wanapokuja wanajitahidi kukidhi vigezo kulingana na elimu tulizonazo, tunawakamata kwa 75%. Na pale tunapowakamata tunawaweka sehemu, tunawahoji, tunawafanya kuwa marafiki. Hasa yule binti mdogo anapokuja tunamweka karibu, tunamuhoji kwa kina. Je, kweli huyu ni mzazi wako?
Mwanzoni atakubali, lakini baadaye vidhibitisho vitaonyesha ni uongo, na baadaye atakiri kwamba nilikuwa nasafirishwa kupelekwa Uarabuni, nimeambiwa kule kuna kazi, kuna mshahara mnono, na mwisho wa siku tunakuja kugundua si kweli, ilikuwa ni biashara ya usafirishaji wa wanadamu. Na hata kule wakifika hawakuti kile ambacho walishawishiwa waende.
Mifumo dume inatajwa kudhoofisha maendeleo ya wanawake kiuchumi kutokana na dhana ambayo imejengeka katika jamii kuwa mwanamke ni wa kukaa nyumbani kulea watoto akisubiri kuhudumiwa kila kitu kutoka kwa mume wake. Meya wa manispaa ya Singida Yagi Kiaratu, ambaye ndiyo mgeni rasmi katika maadhimisho haya katika manispaa hiyo, ametumia fursa hii kuwahimiza wanawake kuchangamkia fursa za mikopo ya halmashauri ili kujikwamua kiuchumi.
Sisi kama halmashauri tumetenga 10% kwa ajili ya mikopo, na nyinyi ni mashuhuda, wako watu waliotokeza mbele wakasema ni namna gani mikopo hii imewasaidia. Na kwa sasa hili ni takwa la kisheria, 10% inatengwa kwa 100%, na hivyo ni haki ya kila mwanamke, ni haki ya kila kijana na ni haki ya kila mwenye ulemavu kupata fursa hii kwa ajili ya kujiendeleza kiuchumi, kijamii na kiutamaduni, kwa maana ya kufanya shughuli za kiuchumi. Rai yangu kwenu nyinyi wanawake, kupitia idara ya maendeleo ya jamii, mtengeneze vikundi, kwa sababu hatukopeshi mtu mmoja mmoja. Vikundi vyenu lazima vitambuliwe kwa maana ya kusajiliwa, lakini tunapopata mikopo tuitumie vizuri kwa maana ya kuzalisha badala ya kwenda kuitumia. Kama ambavyo sisi wanawake tunajua, ukikutana na kitenge kizuri unasahau kama una biashara kufanya. Kweli si kweli? Hebu tuzishike zile tamaa kidogo, tuhakikishe kwamba tunazalisha kwanza, alafu kitenge kitakuja baadaye.
Wadau wanaamini elimu inayotolewa kupitia maadhimisho haya itaendelea kuibadili taratibu jamii kuhusu dhana potofu iliyojengeka kumuhusu mwanamke, ingawaje msisitizo wao ni elimu zaidi itolewe katika maeneo mbalimbali ili kumaliza kama sio kupunguza pakubwa changamoto hizi.
Changamoto iliyopo ni elimu. Tunapotoa elimu inawasaidia kuona kwamba kumbe sisi wamama hatutaki kubaki nyuma. Tunaona sasa hivi mazingira yalivyo, wakina mama wanashughulika. Kwa hiyo mtu anapopata elimu, mama anaanza kujitegemea.
Tumekutana watu wa aina mbalimbali hapa, kuna wajasiriamali, kuna walimu, kuna madaktari, manesi, kila aina ya mwanamke anafurahi kusherehekea siku ya leo. Kwa kweli na mimi nimefurahi sana sana, kwa sababu tunabadilishana mambo ya aina mbalimbali, idea tofauti.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.